Kwa hiyo maana kwenye swala la kifo ni swala ambalo linatakiwa lichambuliwe.
Nakuelewa.
Umeona, ndio maana nakwambiaje kwanza hivi Ibrahim na Isaka na Yakobo. Umeona kama walikuwa wamekufa, kwa nini maandiko yananenea kuwa wapo hai? Wanaposema kwamba Mungu ni wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, sio Mungu wa wafu. Kwa hiyo ina maana kwamba maandiko yananenea kwamba Ibrahim na Isaka wapo hai. Umeona?
Hapo nakuelewa.
Kwa hiyo sasa tulikuwa kule kwenye upande wa sheria na upande wa dhamiri. Tulikuwa kwenye upande wa sheria na upande wa dhamiri, umeona? Kwa hiyo ina maana sasa kule kwenye kitabu cha Warumi pale ukienda kusoma vizuri ile mada ilikuwa ni mada ya sheria na imani, umeona? Ndio maana Paulo anajaribu kueleza kwamba bwana, hawa watu ambao walikuwa hawana torati, ina maana kwamba walikuwa wanaenenda kulingana na nini? Na dhamiri zao. Umeona? Na kipindi hicho ilikuwa bado Yesu Kristo alikuwa hajaja. Torati Yesu Kristo alipokuwa amekuja, torati ikawa imeishia pale pale. Kwa hiyo ina maana kwamba watu ambao walikuwa hawajapewa torati, umeona? Waliokuwa wamekufa walihubiriwa na Yesu Kristo kule kuzimu, maandiko yanavyokuwa yanasema. Kwa hiyo tumesoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 na pia sura ya 4, tukaenda kusoma pia kwa Luka ile sura ya 16 ya historia. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna jopo kubwa la watu ambao lilikuwa limehubiriwa. Sasa baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni, umeona? Ina maana sasa kuna kizazi kingine ambacho kipo hapa duniani ambacho hakijahubiriwa Injili na chenyewe kinakufa. Sasa hapo ndio swali letu, je, hao watu wanakwenda wapi? Ndio tulikuwa tumeishia hapo, ndio maana yake.
Eh.
Ndio mimi nikasema kwamba kulingana kwamba inawezekana kule kuzimu kukawa kuna mahubiri yanaendelea kama duniani vile vile mahubiri yanayokuwa yanaendelea, kwa sababu kama Yesu Kristo alienda kuhubiri kule, ina maana kuna mbegu iliachwa kule. Umeona? Sasa hiyo tunafikiria kwamba tunafikiria, lakini vile vile umeona, kwa hiyo kama ulivyosema kwamba watu wanahukumiwa kwa dhamiri zao, umeona, hiyo ni katika upande wa sheria na upande wa torati. Sasa sijajua wewe unaweza kaongeza nini hapo, ila mimi ndio kadi jinsi nilivyojibu ndo namna hiyo.
Wewe ngoma tunaenda kufanya utafiti.
Sawa, kwa hiyo tuishie kwa dakika hiyo hapa. Wewe unasemaje?
Alafu kwanza kidogo kwa kidogo tunaenda kufanya utafiti.
Wiki inayokuja tutakuja kuanzia hapo kwenye sheria na imani, sawa?
Sawa.
Tutakuja kuangalia hiyo sheria na dhamiri, tutakuja wiki inayokuja, usisahau. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tutakuja kuingia kwenye hiyo sheria na dhamiri. Je, Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu kitu gani kuhusiana na dhamiri ya mtu na sheria, au sio?
Labda tukichambue zaidi tujue alikuwa anamaanisha nini zaidi.
Kwa wiki inayokuja tutaanzia hapo ya sheria na dhamiri ambayo Paulo alikuwa anaizungumzia. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi tuishie hapa, maana muda wetu umekimbia.
Wewe.
Kwa hiyo Mr. William naona hapatikani, lakini halo?
Halo.
Mr. William naona hapatikani hapo, kwa hiyo nafikiri tufunge sisi wenyewe, alafu yeye mwenyewe nitamtafuta.
Sawa.
Basi mimi nitaomba kwa hiyo nitaomba ulinzi kwa Mungu.
Naam.
Bwana, ngoja tuombe kidogo basi.
Sawa.
Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme, asante kwa kutufundisha neno lako, asante kwa Roho yako Mtakatifu ambayo yuko katikati yetu, kwa maana maandiko yako yanasema kwamba wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Baba Yesu Kristo, ninakusihi na kuomba uzidi kutuweka katika kweli yako, ninakuomba uzidi kutufundisha yaliyo kweli, tuweze kutembea katika nuru yako, kama vile somo la leo ya Yohana sura ya 8 inavyosema kwamba tukidumu katika mafundisho yako tutakuwa tupo huru kweli kweli na tutawekwa kweli kweli. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi na kuomba uzidi kutuweka katika mafundisho yako, tuweze kuishi katika kweli yako takatifu. Asante kwa jina lako, asante Baba Yesu Kristo, ninakuomba utulinde katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, katika familia zetu. Ninakuomba utulinde katika mienendo yetu tunapokwenda kuenenda katika dunia hii. Asante Baba Yesu Kristo, nakuomba utuongoze tuweze kufika kwako mbinguni, tuweze kukulaki na kuweza kuishi nawe mbinguni. Amen.
Amina.
Basi asante. Wiki na ukienda kwenye YouTube ukiandika mjadala namba 2, kuanzia siku ya kwa wiki inayokuja utakuwa unaona jinsi tunavyokuwa tunajadili kwenye YouTube. Ukienda ukiandika mjadala namba 1 au namba 2 wa Biblia, umeona? Utaona huu mjadala tunaokuwa tunauendesha.
Kumbe kuna kitu kwa nilio.
Kuna YouTube, kuna TV kwenye YouTube channel ambayo tunakuwa tunarusha hii mijadala.
Nitafuatilia leo leo.
Kwa
Nitafuatilia.
ukienda hapo ukiandika mjadala namba 1 au namba 2 wa Biblia, umeona, utaona pale kwenye YouTube. Lakini ukiendelea mbele God's Church in the World, maana yake kanisa la Mungu duniani, itafunguka vizuri zaidi pale.
Basi nitaenda nitafuatilia leo leo.
Haina tatizo, wewe fungua pale, andika. Ila kwenye huu wa leo sasa inabidi ufungue kesho.
Sawa.
Ila wa wiki iliyopita unaweza kufungua leo leo utaona.
Sawa, hapo nimekupata.
Asante.
Asante.
Kwa hiyo unaweza ukakata simu tu.
Sawa.
Sababu ukiangalia
Mr. Lameck, mambo vipi?
Basi habari za hapo.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upo live hapa na Mr. William Kosa.
Sawa sawa.
Mr. William. Mbona ulitoka kwenye line?
Yaani kazani kwa au mmekata?
Hapana, kwa sababu kwenye simu hapa ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba inasoma, lakini wewe tukikuuliza ujibu. Hatujakata, sema nani, unaona sijui mtandao ulikuwa unasumbua.
Na hii labda mtandao sasa.
Kwa hiyo sasa mimi na yule kijana tumefika, kwa sababu alikuwa ametoa hoja kwamba wale watu ambao wanakuwa wamekufa bila kumsikia Kristo wanakuwa wanahukumiwa kulingana na dhamiri zao. Umeona eh? Sasa mimi nikamwambia hivi kwamba kulingana na Biblia inavyosema kwamba kuna kundi la watu, ukienda kusoma Petro wa kwanza ile sura ya 4 aya 6, kwa jinsi Biblia inavyosema, lakini tukiachilia mbali tunavyofundishwa kwenye madhehebu sasa. Umeona eh? Halo? Biblia inavyosema kwamba kuna watu waliokuwa wamekufa wameenda wamehubiriwa kule kuzimu. Umeona eh? Sasa hiyo ni Biblia inapokuwa inazungumza, tukiachilia mbali madhehebu yanapokuwa yanazungumza sasa, sawa? Kwa sasa yeye binafsi akawa haamini sawa sawa kwamba kuna watu wanaohubiriwa kule kuzimu. Umeona eh? Japokuwa lile andiko nimemsomea, kwa alikuwa haamini, lakini najua kwamba haamini kwa sababu tayari kuna madhehebu yetu yanatufundisha kwamba mtu akifa hajielewi, si ndio tunavyofundishwa kwenye madhehebu yetu, si ndio manake? Si ndio?
Sasa
Ndio.
Hapo hata mimi kwa kweli kuna mimi ninavyoelewa hivi, andiko linasema hivi.
Ndio.
Mtu anapokufa anakuwa ajui lolote. Kwa mfano ukisoma Zaburi 84:11 pale.
Nani?
Zaburi 84:11 anazungumzia hilo swala kwamba mtu anapokufa
ndio
ajui, anakuwa ajui lolote lile.
Sawa sawa.
Kwa sababu ya ule mfano aliotumia kwamba Ibrahimu pamoja na Lazaro.
Ndio.
Inawezekana kwanza anaposema kuzimu ni sehemu ambapo yani tuseme kitabu cha Mwanzo kinasema ni kaburini.
Sasa mimi ngoja nimtafute mtu mmoja tumuunganishe naye ili tuende naye sambamba. Usikate simu basi.
Haya.
Mbona ulitoka kwenye line?
Yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Mr. Lameck, mambo vipi?
Basi habari za hapo.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa upo live hapa na Mr. William Kosa, salimianeni afu tuendelee na mada basi, maana tunajua muda.
Sawa sawa.
Salimianeni basi.
Sawa sawa.
Mr. William.
Yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi wakimletea wanamwambia kwamba kwa kumjaribu na Yesu akatumia hekima ya kuambia kwamba mtu yeyote aliye ambaye hana dhambi aweze kumpiga huyu mwanamke mawe.
Awe wa kwanza.
Lakini walishtakiwa na dhamiri zao na wakajiona kweli kwamba wao na wao wanafaa kupewa hukumu hiyo
na dhambi.
Unaona? Sasa kwa mfano kama huo tunaona kwamba sisi kama sisi hatuna uwezo wa kuweza kumhukumu mwanadamu, ila sisi tuna uwezo wa kumuonya. Na anaendelea akasema, kusoma hilo mstari wa 12, yeye anajitangaza yeye ni Yesu ni nuru ya ulimwengu, na yeye amfuataye hatakuwa gizani, bali atakuwa nuruni. Sasa ukiangalia kweli Yesu alikuja hapa duniani, alikuja hapa duniani kufundisha ulimwengu jinsi gani ya kuweza kumwamini Mungu na kupata iliyo kweli. Na ndio maana ukisoma anaendelea kusema kwamba ukiifahamu ile kweli ukawaweka huru. Sasa ukiangalia kweli ni nini? Kweli ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo lilitufikia sisi na tunalishuhudia. Kwa hiyo kweli ni neno la Mungu, na hii kweli tukishaifahamu na itatuweka huru. Na kweli ukishaifahamu ikishakuweka huru, maana yake wewe sasa utakuwa na uhuru kweli kweli. Na tukiangalia, na ndio maana akasema kwamba dhambi ni utumwa. Dhambi ni utumwa. Kwa hiyo sasa ukiwa na madhambi, wewe moja kwa moja utakuwa ni mtumwa. Sasa mfano huu alitumia kuwaeleza Wayahudi na wakashindwa kuelewa kwamba anamaanisha nini. Kwamba sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sasa tutakuwaje watumwa? Kwamba ninyi mngalimo katika dhambi, moja kwa moja nyie ni watumwa. Sasa naeleza kwamba tukishaifahamu ile kweli itatuweka huru, manake tukiwa tunadumu katika dhambi, bali sisi tutakuwa watumwa. Kwa hiyo dhambi ni utumwa, na maana yeye alikuja hapa duniani kutuonyesha jinsi gani ya kuweza kumdhihirisha Yesu hapa duniani. Aliwahi alikuja hapa kuleta uzima, na huyu ndiye ni uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo sisi Bwana tuna nafasi kubwa ya kuweza kumwamini, na tuangalie sisi tukawa kama Wayahudi jinsi ambavyo walishindwa kumwelewa huyu Yesu vizuri. Kwa hiyo sisi Bwana kwa kweli tufike mahala fulani tu tumuone Yesu kwamba ni Yesu wa thamani katika maisha yetu na anaweza akatusaidia katika maisha yetu.
Kweli kweli. Sawa sawa.
Halo.
Nakusikia. Kwa hiyo nafikiri hapo ni kweli. Mr. Lameck, labda unaweza kuwa na swali la kumuuliza Mr. William hapo ili tuweze kuelewa vizuri maandiko.
Kwa maelezo mimi aliyonieleza kiukweli mimi nimetosheka nayo, kusema na kweli swali sina, nimeridhika na maelezo yake, ufafanuzi wake mzuri. Kwa hiyo nimeshaelewa.
Kwa hiyo kama tulivyoelewa kwamba katika Yohana sura ya 8 kwamba tunajifunza kwamba tusihukumu, maana wale wote walikuwa wameondoka hawajamtupia mawe yule mwanamke, kwa hiyo tusihukumu. Kwa hiyo yule mwanamke ambaye alikuwa amezini, watu wakampelekea Yesu, wakasema bwana huyu amezini, kwa hiyo tufanye nini? Tumpige mawe kama sheria ya Musa inavyosema. Kwa hiyo ndo sasa hapo kama tulivyoambiwa kwamba Yesu akamwambia kila kama kuna mtu ambaye hana dhambi basi ampige mawe huyu mwanamke. Wakajikuta watu wameondoka hawajampiga mawe mwanamke. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaambiwa tusihukumu. Vile vile kama tulivyoambiwa pia na Mr. William habari ya kuwa huru, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba inabidi tukae katika ukweli wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri Mr. William.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri tumeshamalizana na Mr. Lameck, nikukaribishe kwenye kufunga mjadala na Mr. Lameck hapa. Alafu Mr. Lameck.
Naam.
Kama kawaida ukiingia kwenye YouTube pale ukiandika mjadala namba 1 au namba 2, mjadala namba 1 ukiingia kwenye YouTube utaona, namba 2 kuanzia kesho ukiingia kwenye YouTube utaona vizuri kabisa. Tutakuwa tupo live, utasikia jinsi tunavyokuwa tunajadiliana Tunajadiliana ukweli kuhusu Biblia. Kwa hiyo Mr. William, naomba tufungie basi.
Basi tuombe.
Alafu mimi nawe tutaendelea kidogo.
Baba yetu uliye juu mbinguni,
Jina lako
tunashukuru kwa wakati kama huu, umetusaidia na umetuongoza, kwani tangu tulipoanza kipindi chetu na sasa tunapoahirisha, tunaomba maneno haya yakaendelee kukaa katika mioyo yetu na katika vichwa vyetu. Tunashukuru haya, lakini tunakumbuka sala ulipokuwa hapa duniani Yesu uliweza kutufundisha namna ya kuabudu na kusali. Ulituambia tusali hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasameheavyo zetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, ufalme ni wako nguvu na utukufu na hata milele.
wadeni wetu, kwa kuwa na hata Amen.
Amen. Asante.
Asanteni jamani. Kwa hiyo Mr. Lameck, tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi hapa katika wiki hii hapa, na wiki inayokuja Yohana sura ya 9. Kwa hiyo tujiandae Yohana sura ya 9 kujadili. Kwa hiyo Yohana sura ya 9 wiki inayokuja kujadili, si ndio?
Sawa sawa.
Basi kwa hiyo nafikiri unaweza ukananiliu tu.
Haya haya.
Mr. William.
Yule mwanamke aliyefumaniwa katika. Amina sana. Yaani yaani mtumishi wa Mungu nashukuru sana, yaani nashukuru sana kwa kweli. Kwa kweli ubarikiwe.
Ndio.
Maana hii ni safari ambayo inahitajika yaani kujikomaza katika roho. Yaani kadri tunavyoendelea hivi
Ndio.
Tunaendelea kukomaa ndani ya Mungu.
Kweli.
Kwa hiyo nashukuru sana, yaani usichoke kabisa.
Nikwambia pia nikutie moyo kwamba kwa sababu wewe una kazi kubwa, kwa sababu unakuwa unawaelimisha watu live kwenye simu. Kwa hiyo usichoke na maswali kama nilivyokuambia hivyo, maswali lazima aje mengi, tena hao ni machache, maswali lazima aje mengi, umeona? Kwa hiyo hili swali tu usilisahau kwamba wiki inayokuja, hii wiki nzima jipange katika kujadili hiyo swala la Torati pamoja na sheria kwenye ile swala, je, watu waliokufa ambao hawamwamini bado hawajahubiriwa kuhusu Kristo watahukumiwaje? Kwa hiyo usisahau kuweza kuliandaa hilo swali tuweze kujibu.
Sawa. Kwa hiyo hayo mawili
Ni swali moja, lakini kama ni mawili ni swali moja, kwa sababu hilo swali moja maana yake kwanza la upande wa kwanza ufafanuzi juu ya kuzimu, umeona? Kwamba je, ni kweli kwamba Yesu alikwenda kuhubiri kuzimu? Na umeona? Kwa lazima tujue kuzimu kule kuna hali ipi, kuzimu kuko vipi. Kwa hiyo mada inakuja na tutajadili na mtu mmoja ambaye ni yule Elisha aliyouliza hilo swali. Umeona?
Sawa.
Vijana tunao wengi, kwa hiyo lazima tujibu swali kulingana na kijana alivyouliza swali. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo hili swali tutajadili na Elisha aliyouliza hilo swali kwamba tutajadili kwamba kuzimu kwanza kuko vipi, kwa sababu ule mfano unasema kwamba unauzungumzia habari ya kuzimu, si ndio? Na kwenye ile Petro sura ya Petro wa kwanza sura 4 aya 6 kwamba hao waliokwenda kuhubiriwa kuzimu. Kwa hiyo lazima tuangalie kuzimu kuko vipi, na vile vile je, yeye mwenyewe yule kijana akasema kwamba watu wanahukumiwa kulingana na dhamiri zao, hata wale ambao hawajamwamini Kristo. Kwa hiyo lazima tuzungumzie pia swala la sheria na pia swala la dhamiri kwenye Warumi, ile Warumi sura ya 2 ukienda kusoma pale utakutana na hiyo mistari nilikuwa tumeisoma pale. Warumi sura ya 2 kuanzia aya 14 na kuendelea. Kwa hiyo kama unaweza kanoti, unaweza kanoti kuhusu Warumi sura ya 2 aya 14 na kuendelea. Utaona pale sheria na dhamiri. Kwa hiyo lazima pia tuzame.
Unajua hata na mimi kabla ya ile simu haijakata nilitaka niwaambie kama jambo kama hiyo Warumi
Kwa wiki
inazungumzia kwamba watu walio katika sheria Watahukumiwa kwa hizo sheria.
Kwa sasa wiki inayokuja sasa
Lakini kuna watu ambao hawakuziona hizo sheria, nao watahukumiwa, yaani kila mtu atahukumiwa kulingana na nuru yake.
na dhamiri. Kwa sasa wiki inayokuja tujipange. Leo tumezungumza kwa uchache, lakini tutakapoingia wiki inayokuja hiyo ndio itakuwa ni mada kwa ajili ya yule kijana ambao kauliza swali sasa. Halo.
Sawa kabisa.
Alafu hawa vijana wengine sasa tutaendelea nao Yohana sura ya 9. Ila kijana Elisha tutaendelea naye na swali ambalo ameliuliza, sawa?
Yaani yeye hatutaenda ile sura ya 9 yeye, ila tutajibu yale maswali.
Ila yani tutazama kuchunguza kuzimu na torati pamoja na dhamiri.
Haya.
Kwa hiyo nafikiri tungeishia kwa hapo. Nafikiri tumeshaweka sawa, si ndio?
Sawa
Vijana wengine tunaendelea nao Yohana sura ya 9. Huyu kijana mwingine mmoja tunaendelea naye swali ambalo ameliuliza.
sawa.
Basi tumuombe
Sasa huyo sasa itakuwa tumweke mwishoni.
huyo tutaangalia namna ya kumpanga. Nitaangalia namna ya kumpanga kulingana na muda. Si unajua nani?
Sawa.
Kwa hiyo sio wasiwasi.
Haya. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, na unajua nashukuru sana.
Usikate wewe usichoke. Basi tufunge kwa sala. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, asante kwa maana hakika umetuongoza. Asante kwa kuwa pamoja nasi kama jinsi ambavyo umesema kwamba wanapokuwa wamekusanyika wawili watatu kwa jina lako, upo katikati yao. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakushukuru kwa maana hakika upo katikati yetu. Ninakusihi na kuomba utufungue akili zetu, utufungue utashi wetu, tuweze kudumu katika maandiko yako matakatifu kama kitabu cha Yohana sura ya 8 kinavyosema kwamba wote ambao wanadumu katika mafundisho yako wanakuwa huru kweli kweli. Baba Yesu Kristo, ninakusihi na kuomba kwa jina lako utuweke huru katika maandiko yako matakatifu. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, mfalme wa falme, na yeyote ambaye anasikiliza kipindi hiki kupitia YouTube channel, ninakusihi na kuomba umfungue aweze kuelewa na yeye pia aweze kuwa na ufahamu katika maandiko yako matakatifu na ukweli wako Baba Yesu Kristo. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi na kuomba utufungue wote tunaokuwa tunajadili kipindi hiki na pia wale ambao wanakuwa wanatazama katika YouTube channel. Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi na kuomba utuongoze katika jina lako takatifu. Tuongoze katika biashara zetu, tuongoze katika kazi zetu, tuongoze katika familia zetu, katika afya zetu. Ninakusihi na kuomba kila aina ya magonjwa yanayokuwa yanaibuka katika dunia hii, katika nchi hii, Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, katika mikoa, katika mitaa, isiweze kuwapata wale ambao wanaliamini jina lako takatifu. Baba Yesu Kristo, ninakusihi na kuomba utuweke katika ulinzi wako mtakatifu, tusiweze kukumbwa na ugonjwa wa kila aina yote, na kama tumeshavaliwa na magonjwa, Baba Yesu Kristo, Mungu wa majeshi, ninakusihi kwa jina lako takatifu uweze kuyaondoa hayo magonjwa, tuweze kutembea katika nuru yako takatifu. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Asante mtumishi wa Mungu, kwa wiki inayokuja tutaonana tena.
Asante, nashukuru sana. Barikiwe.
Asante sana.
Haya.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote wa.